Jina naitwa Zaituni Saidi Haridi, ni diwani wa tarafa ya halmashauri ya wilaya ya Newala ambayo inayomiliki kata sita. Nilienda Masasi kwenye mafunzo. Baada ya kuchaguliwa kuwa diwani wa viti maalum, nilikuwa nimekaa chini sana, nilijishusha kuonekana diwani wa viti maalum sio diwani anayotambulika. Baada ya mwezi wa 8 tarehe 12 13 kuitwa Masasi kwenye mafunzo ya kunijengea uwezo. Nilivyorudi Masasi, nilienda kutembelea kwenye shule ya sekondari Mikumbi ambayo inasoma watoto wanetoka kata mbili. Nilienda kuhamasisha ujenzi wa shule ya sekondari, ujenzi wa bweni la wasichana kutegemea na watoto wa kike walikuwa wanapata sana mimba siku hizo za nyuma. Baada ya kuchaguliwa mimi kuwa diwani wa viti maalum, nilitembelea ile shule nikachukua changamoto, wakasema watoto walikuwa wanapata mimba wengi kwa sababu wanatoka mbali sana. Na ni kweli kata yetu ya Mikumbi inasoma watoto wengi wanaotoka kata tofauti, hasa na kata ya Chilangala ziko mbalimbali. Wakasema watoto wanatoka mbali, kwa hiyo wanapitwa kubakwa bakwa mabarabarani. Mheshimiwa diwani, unatusaidiaje? Nikasema mimi nimekuja nije kuchukua changamoto za watoto wa kike, jinsi wanavyonyanyasika na jinsi wanavyokatisha ndoto zao. Kwa hiyo hapa nimekuja kuanzisha mfumo, tuanzishe mabweni ya kujitegemea. Kwanza tuandae hapa shuleni, tuandae kuna majengo ambayo yako huru na majumba ambayo yako jirani na shule. Tuwajengee uwezo watoto wa kike, tuwaweke pamoja kuanzia form 1 mpaka form 4. Na wakati tunaomba ujenzi wa bweni, tujitolee tujenge bweni la wasichana. Ni kweli pale walimu walinisikiliza pamoja na wazazi wenzangu, tulivyokutana kwenye vikao tukakubaliana watoto wote tuwaweke sehemu moja kwa mfumo wa kuwajengea uwezo wa kuwaweka bweni, kuzuia mimba za utotoni na pia kukatisha ndoto zao. Tulivyokuwa tumekusanya watoto wetu kuwaweka pamoja, baadaye tukawa tunapata wazo la kujenga bweni la wasichana. Na ni kweli mimi nilifanya kazi hiyo ya kusimamia. Mimi nipo kwenye kamati ya fedha halmashauri ya wilaya ya Newala DC. Nilizungumza na niliomba na nilitetea, na ni kweli walinisikiliza pia wakanipa mwongozo, wakasema anzisha hilo bweni kuhamasisha wananchi walijenge, sisi tutatia mkono. Na kweli nimehamasisha wananchi wa kata zote mbili, tumeanzisha ujenzi wa bweni na mpaka leo bweni limefikia hatua ya upauaji. Na nimezungumza mwezi uliopita kwenye robo hii ya juzi, kumeingizwa fedha milioni 47 kwa uwezo wangu na maombi na uzungumzaji wangu kwenye halmashauri yangu. Changamoto ambazo zipo kwenye kata hizo mbili, changamoto zinazojitokeza, wazazi walikuwa wanatoka sana kwenda kwenye ufuta, lakini mimi nimelalamika na nimelia na wazazi wenzangu, hasa nilikuwa nawapitia wanawake wenzangu, nilikuwa nawaambia nyinyi wanawake wenzangu, kama kwenye ufuta ni kweli hali ngumu, lakini sasa waende mmoja mmoja kwenye ufuta, wazazi wengine wabaki, ili wabaki na watoto, sababu wanavyoondoka wote kwenda kwenye ufuta, hasa wanaoathirika ni watoto wa kike, ambao watoto wa kike mnawaachia watoto, mnawaachia nyumba pamoja na mifugo, na mnawaachia hela shilingi 15,000. Wewe unaenda kukaa miaka ni miezi 7. Kwa hiyo zile pesa zinavyofikia kuisha, hawa watoto lazima wanaingia kwenye udanganyifu kutaka wahudumie watoto wenzao. Na mimi nimeenda shuleni nikawahoji watoto wa kike, wakasema Mheshimiwa diwani, kwanza leo tunashukuru ulivyokuja, hatukuwa tunajua kabisa kama wewe leo utakuja. Sisi tunachokuagiza ufanye mikutano kwenye tarafa hii yote ya Chilangala, upite kuhamasisha wazazi waache masuala ya kwenda kwenye ufuta, wazazi wote. Sisi tunafikia lengo la watu kutaka kuacha shule siku za nyuma zilizopita, kutegemea na hali ya wazazi wetu. Wazazi wote wanakwenda kwenye ufuta, wanatuacha sisi na wadogo zetu. Chakula kimeisha, pesa ndani hakuna. Basi mimi kama ni mtoto wa kike lazima nifanye jitihada. Nikikutana na kijana pale akinisawishi, dada mimi nina shilingi 2000, sasa vipi mpango unanipa? Mimi nifanyaje wakati wadogo zangu hawajakula? Lazima nafanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunakuomba Mheshimiwa Diwani upite kuwaambia na wazazi wetu. Sisi hapa shuleni tumekusikia na wazazi wetu pia uwaambie. Na sikufanya na sikuachia hapo. Nilizunguka kwenye tarafa yangu nikapita kuambia pamoja na madiwani wa kata tufanye mikutano ili kila unapofika msimu wa kwenda kwenye ufuta, kama kuna watu kwenda kwenye ufuta, aende mmoja mmoja abaki na watoto. Na ni kweli hilo limesikika na kwenye halmashauri nimeshalifikisha, nimelisemea sana na limekubalika. Wamesema wataanza mwaka huu mwezi wa 8, hakuna kutoka watu wote kwenda kwenye ufuta. Kwa hiyo kwenye story ya Mzunguko wangu nimejifunza mambo mengi na nimeangalia sana na nimejua kusema kweli mtoto wa kike kama ukisimama imara kweli wewe unafanya kazi vizuri unamshinda mtoto wa kiume. Wakati nyuma watoto madiwani wa kata wapo wa kiume na watendaji wa kiume walikuwepo, tulikuwa tunatoa kila mwaka wanafunzi wa mimba wasiopungua 10. Lakini baada ya kuingia mimi kama ni diwani wa kata hiyo, wa tarafa hiyo, naamini kuanzia mwaka huo mpaka huu na unaoendelea hatutapata mimba hata moja mpaka bweni letu linavyokamilika.